Kama unanielewa mwana wa Mungu, sijui kama unafunguliwa pale, sijui kama unakuwa huru pale, sijui kama wewe mwenye biashara iliyokufa inafunguliwa pale.
Amen. Amen. Amen.
Nataka uelewe mwana wa Mungu ya kwamba imani yako umewekeza wapi.
Yes. Yes. Amina.
Haleluya!
Amen.
Imani yako umewekeza wapi? Kama imani yako hujawekeza kwa Yesu, kama imani yako hujawekeza ndani ya ile jina nalokuambia, ndani ya huyu Yesu ambaye amepita mahali hapa, hakuna mwanadamu anaweza kukusaidia.
Oh yes. Oh yes.
Ndugu anaweza wakakukimbiza, wakakukataa, lakini sio Yesu mtenda miujiza.
Amina. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Nataka nikueleweshe mwana wa Mungu, uelewe habari za ukuu na utukufu wa Mungu.
Amina.
Kwa najisikia kububujika sana, nilikuwa najisikia kupaa, nilikuwa najisikia mbona kama hapa ni kama nacheleweshwa hapa.
Amen.
Si kama unanielewa, si kama unanielewa mwana wa Mungu, si kama unanielewa, si kama unajua changamoto unayopitia, si kama unajua tatizo unalopitia, si kama unalielewa tatizo unalopitia.
Amina. Amen. Amen. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Fikia tu mwambie wewe uko malangoni. Biblia inasema kwamba Yesu yuko kwenye chumba cha watakatifu watakatifu, huku akiombea rehema watu, ili tunapoenda kwa neema tukimwambia Bwana sisi ni wenye dhambi atusikie. Je, tatizo lako umeenda kwa nani? Ifikia tu mwambie Bwana, nasikia uko kwenye rumu ya watakatifu watakatifu, lakini unatuombea baraka kila siku. Nimekuja mimi mwenyewe, nataka unifanikishe. Nimedharauliwa vya kutosha, nimechoka vya kutosha, nimetukanwa vya kutosha, sasa nimekuja peke yangu.
Oh yes. Oh yes. Amina.
Hivi unajua kuna watu walikuwa na biashara nzuri, walikuwa na makampuni mazuri, walikuwa na vitu vizuri, walikuwa wamestawi vizuri, lakini sasa hivi hawana kitu, wanabaki ni watu wa kudharauliwa. Familia zimewakataa, watu wamewakataa, jamii imewakataa, wamebaki ni watu wa kuchekwa.
Amina.
Nataka hiyo roho siku ya leo kaanze kubadilika tena.
Amen.
Na kutamkia Yesu akakubadilisha tena.
I receive.
Na kutamkia leo Yesu akubadilisha tena.
Amen.
Kwa mamlaka ya jina alilonipa Yesu Mnazareti, hiyo roho na ife kwako hakuna kuhindwa, ukapewe neema ya heshima.
Oh yes. I receive. Amina. Amina.
Si kana kwamba unanielewa mwana wa Mungu.
Oh yes.
Unajua shetani ameshatisha mizigo watu wengi, na watu wengi wamebaki wamechoka, maana wameishi katika hali ya kudharauliwa, hali ya kuchoka, wamekata tamaa.
Oh yes. Amina. Oh yes. Oh yes.
Watu wa namna hii wanahitaji neema yenye nguvu, tena sio neema ya uongo, neema ya kweli,
Oh yes. Amina. Amen. Oh yes. Amina.
sio maneno maneno, sio maneno maneno.
Oh yes. Oh yes.
Habari ya neno la kweli ambalo lina uwezo wa kumfungua mtu, limtoe mahali fulani, limweke mahali fulani, ambalo linaweza likamtoa katika uchumi fulani, limweke katika uchumi wa juu.
Amina. Oh yes. Amina. Oh yes. Oh yes. Oh ndio. Amina.
Hiyo inawezekana.
Oh yes.
Nilikuwa nasikia mwimbaji wakati anasema habari ya bodaboda, nikamwambia Mungu, isiwe bodaboda, amen, iwe vitu vingi.
Oh yes.
Sio kama unanielewa mwana wa Mungu, iwe vitu vingi.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu najua Mungu anavyo. Sio chombo cha moto hiki unachokiona pikipiki, basi zisiwe pikipiki, usiwe miliki nyingi.
Oh yes. Amina.
Si kama unaelewa kwamba Mungu anatenda, si kama unaelewa kwamba Mungu ana mambo makubwa, sijui kama unaelewa
Oh yes, Dad. Oh yes, Dad. Amina.
hivi. Unaelewa kama mimi ninavyoelewa?
Oh yes, Dad.
Unaelewa kama mimi ninavyoelewa?
Oh yes.
Sidhani kama unaelewa, sidhani kama unaelewa.
Amina. Oh yes.
Unajua wakati unapiga hizo nyimbo za rohoni zilivyokuwa zinapigwa, kama wewe umekaa chini ukatafakari, usiwe maisha yako usiwe duniani, tafakari hivi changamoto niliyoko nayo, nimeenda nimewahadithia wanadamu, nimewaambia wanadamu naomba mnisaidie, hawakunisaidia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amina.
Lakini je, katika ile tatizo langu yuko mtu mmoja aliyebaki, anaitwa Yesu Kristo.
Oh yes. Amina.
Huyo ndo mwenye uwezo wa kumaliza ile tatizo langu, hata kama liwe la siri, hata kama limeonewa, lakini yeye ana uwezo wa kuhakikisha shida yangu ya siri inaondoka.
Oh yes. Amina. Oh yes. Amina.
Sijui kama unanielewa.
Oh yes.
Mgeukie jirani yako mwambie unaelewa.
Unaelewa?
Mwambie hivi unaelewa kweli?
Hivi unaelewa kweli?
Mwambie hivi unaelewa kweli?
Hivi unaelewa kweli?
Mwambie hivi unaelewa kweli?
Hivi unaelewa kweli?
Mwambie hivi unaelewa?
Hivi unaelewa?
Mwambie siku ya leo ni ya kwako.
Siku ya leo ni ya kwako.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Naangalia kuna nyuso za tabasamu mahali hapa, lakini watu wameonewa na shetani, watu wameonewa na nguvu za giza, watu wameonewa na falme za giza.
Oh yes, Dad. Amina. Oh yes. Oh yes.
Ni kweli watu walikuwa vizuri, walikuwa wanafanya vizuri, nyota zao zilikuwa zinang'aa, walikuwa wanafanya mambo yanafanikiwa, lakini leo hayafanikiwi.
Amina. Amina. Oh yes. Oh yes. Amina.
Wamebaki wanakata tamaa, wamebaki, Mungu, kwa nini toto usinichukue?
Oh yes. Oh yes.
Nimeshachoka na hii dunia, mbona ninachofanya bila hakuna mafanikio?
Amina. Oh yes.
Siponywi, shida iko wapi?
Oh yes. Amina.
Mwana wa Mungu nakutamkia leo ukapona kwa jina la Yesu Kristo.
I receive, I receive, I receive.
Katika changamoto yako, katika tatizo lako unalopitia, katika shida yako unayopitia, kuna wakati unafikia hatua unasema hakuna mtu wa kunisaidia mwingine.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amina.
Nimefika kwa waganga wengi na madaktari, hao wamesema jambo lako haliwezekani, lakini yuko mtu mmoja tu anaitwa Yesu.
Oh yes. Amina. Oh yes. Amina.
Nataka nikupe siri moja.
Oh yes.
Yesu aliyekaa kwenye chumba cha watakatifu watakatifu. Hebu just imagine hicho chumba cha watakatifu watakatifu, je, kikoje? Yaani special room. Kama tumekuwa ni wale wanasayansi tunasema hiyo ni special room, wanaingia watu special wanaojua habari ya laboratory, wanaojua habari ya maabara, kwamba tunapoingia mahali hapa hii ni special, si sehemu special kwa ajili ya kufanya vitu, lakini yeye yuko special, amekaa mwenyewe, anamwambia Bwana, angalia mama fulani, angalia mchungaji fulani, angalia yule mtumishi aliyekuja siku ya leo, anatamani biashara zake, angalia analia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Na ni kweli wewe akitazama moyo wako umeumimina kwa jinsi ya ajabu kwamba Bwana, nimetamani uchumi wangu ufunguliwe. Mungu ni kweli anasikia. Yesu anaanza kutoa malaika, nendeni kambarikini fulani. Ndicho alichokuwa nakiona kwenye ulimwengu wa roho kilichokuwa kinatendeka mahali hapa.
Oh yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Si kama unanielewa mwana wa Mungu, si kama unaelewa maisha ya rohoni, maisha ya rohoni, malaika walivyokuwa wanaachilia.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Ndio maana kwa nini unipite?
Amina.
Kwa nini jirani yangu umembariki pale?
Oh yes.
Kwa nini na mimi leo unipite?
Oh yes. Oh yes.
Usinipite Mwokozi.
Amina.
Unapomzuru fulani katika ugonjwa wake unaomsumbua, na mimi na shida yangu nyingine.
Oh yes. Oh yes. Amina.
Kama yeye umegusa kwa habari ya ugonjwa wa kansa, na mimi niguse kwa habari ya sukari.
Oh yes.
Kama uligusa kwa habari ya ugonjwa fulani, niguse kwa habari ya watoto wangu.
Amina. Oh yes.
Kama uligusa kwa habari ya fulani, niguse habari ya biashara yangu.
Amen. Oh yes.
Na mimi usinikite katika hilo.
Amen.
Kuna jinsi ya kujiconnect na miujiza.
Oh yes. Amina.
Wakati wingu la kinabii linaposhuka,
Oh yes.
ninajisikia kuhubiri na kufundisha watu habari njema zinazomhusu Yesu, habari njema za ukombozi wa Yesu, habari njema za utakaso, habari njema zinazoinua, habari njema zinazomvusha mtu kutoka mahali fulani.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Amina.
Sio habari ya wachawi na waganga, habari inayofaa wokovu wa Kristo Yesu, habari inayofaa neema ya utakaso, habari inayofaa habari ya kuinuliwa kwako, habari inayofaa waliokudharau usidharauliwe tena.
Amina. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Hilo ndo jina lililobaki, hilo ndo jina lililobaki, hilo ndo jina lililobaki juu ya maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Umekata tamaa, umechoka na kuugua, biashara zako haziendi. Nani yuko nyuma yako? Nani yuko mbele yako? Huyo ambaye yuko mbele yako anaitwa Yesu Kristo, na awe nuru maishani mwako.
Amen. Amen. Amen.
Fikia hatua, ngoja nikwambie wana wa Mungu, tusifikie hatua basi tunamwabudu Mungu katika hali fulani, katika hali ya kumzoea kwamba Bwana hatendi.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Ngoja nikwambie, imagine umefika Shamu, alafu nasema Musa ulipotuleta umetuleta tuangamize mahali hapa.
Oh yes.
Akawaambia jamani, hapana, sikuwaleta niwaangamize, lakini nimetumwa na Bwana kwa ajili yenu. Wakaambia subirini, muangalie matendo makuu yatakayofanyika katika bahari ya Shamu.
Amen.
Ngoja nikwambie Bwana Mungu, kuna matendo makuu yanatakiwa yatendeke juu ya maisha yako.
Amen.
Mahali umefika ukaona akili hazifanyi kazi, umefika umechoka.
Oh yes. Amen.
Bwana anasema sasa hii Shamu na igawanya iwe nchi kavu.
Amen. Amen.
Si kama unanielewa?
Oh yes.
Wadeni kila siku wanakugongea, benki zinataka ziuze nyumba.
Oh yes. Oh yes.
Kuna wakati Yesu anasimama kulipia deni iliyoko benki. Ngoja nikwambie, unaweza ukasema ni propaganda.
Amen.
Nataka nikwambie yako mambo ya miujiza Yesu ambayo ametenda juu ya watu ambao walikuwa waamini kabisa.
Oh yes.
Hakuna watu waliokuwa na mioyo migumu kama kina Farao, lakini Mungu akawaambia mimi ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, nafanya jambo la Farao ujue ya kwamba mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Oh yes.
Sasa ako kachangamoto kako na kukaona, unakaona labda ni kamlima karefu, ama unakaona ni kitu fulani fulani ambapo unakaona hakawezi kuvukika. Ngoja nikwambie, twende pale mbele tukaangalie bahari, alafu tusimame pale, alafu tuseme Bwana amesema, tusubiri mkono wa Bwana usimame mahali hapo. Usipoona bahari ikigawanyika, hiyo jambo ambayo umepitia ndio hiyo Bwana anataka. Hicho kijia jambo chako umekiona, umefika, akili zimefika mwisho, anasema anataka agawanye leo.
Amen.
Umefika mahali mambo hayaendi.
Amen.
Akili zimefika mwisho. Umempigia mjomba na shangazi aliyoko Marekani, aliyoko Sweden, aliyoko Norway ili akusaidie.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wote wamesema hawatakusaidia.
Oh yes.
Yuko mtu mmoja umebakiza.
Amen.
Uliyembakiza anaitwa Yesu Kristo, ambaye leo anataka ngoja nikwambie hivyo.
Amen.
Unajua anahubiri habari gani?
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Hivi unajua nazungumzia habari za nani?
Oh yes.
Hivi unajua nazungumzia habari ambazo ni habari ambazo hazijawahi kushindikana.
Amen.
Wafalme na wafalme walipambana naye, wakabaki wanaangalia kwa macho namna hii. Waganga na wachawi wa jina lake akasema, mimi kwa jina langu, kwa jina langu kila goti watasarenda chini na nitaitwa Yesu aliye hai.
Amen.
Wafalme wa dunia hii, wafalme wa dunia hii walipopambana naye, akawaambia mimi jina langu nitakufa leo, alafu nitafufuka siku ya tatu, na nitajulikana kwamba ni Bwana. Bwana na akafufuka kwenye maisha yako siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umekata tamaa, umechoka, unasema sasa hapa haiwezekani.
Oh yes.
Oh Bwana, hii figo ndio nitakufa kwa figo mimi, nimemeza dawa, nimechoka. Huu sio wakati wa kumeza dawa, ni wakati wa kusema Bwana, nimechoka, nataka uponyaji uingie ndani ya maisha yangu, nataka nifunguliwe, nataka nikuone wewe, nimechoka.
Oh yes. Amina. Oh yes. Amen. Oh yes. Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu mwanaume yuko mahali fulani amekaa tu anaangalia. Nani yuko kanisani ananiabudu katika roho na kweli, namwangalia nani pale ili nisimpite siku ya leo, nataka niachilie jambo zuri juu ya maisha yake.
Amen.
Bwana anashuka anasema, sasa mwanangu, usiogope, kampuni imekufa, biashara imekufa, usijali, nimekunulia mama fulani pale, atakufanyia, atakupa tu 200,000, usitake milioni 5, 200,000 tu itafanyika milioni 100 mpaka milioni 200.
Oh yes. Amen.
200,000
Oh yes.
katika Kristo, 200,000 sio milioni kadhaa, 200,000. Unafanya biashara siku ya kwanza, unashangaa wateja wamejaa, baadaye inafika 400,000, baadaye inafika 500,000, baadaye inafika milioni 1, milioni 2, milioni 3.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Unashangaa Bwana, mbona nimeanza laki ndogo?
Oh yes. Amina.
Wacheni waambie wana wa Mungu, ukitambua matendo makuu ya Mungu, ukitambua mambo makubwa ya Mungu, lazima ufanikiwe.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Kwa nini?
Amina.
Kwa sababu yako matendo ambayo ni ya ajabu kupitia hilo jina ambayo tumeona akili zetu zimefika mwisho, haiwezekani.
Oh yes. Yes. Amina. Oh yes. Amina. Oh yes.
Yeye amesema mimi kwangu yanawezekana.
Oh yes. Amina.
Haleluya! Mahali ambapo tumefikia hatua tukasema Bwana, mbona haya hayawezekani kabisa?
Amen. Oh yes.
Akasema sasa mimi kwangu nimesema haya yanawezekana.
Amina.
Unajua kuna wakati mwingine tuna kana kama kwamba tunahubiri propaganda. Sio propaganda. Bwana anatenda halisi. Bwana ametendea watu halisi. Kwa macho tumeona macho yetu hivi, watu wenye kansa wanaponywa mavidonda ya kansa, watu wenye HIV wanafunguliwa HIV. Kwa macho yetu tumeona, kwa ushuhuda ambao tumeona, watu walikuwa na kansa za koo, kansa zinasogea.
Amina. Oh yes. Amen. Oh yes.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya Yesu huyu wa Nazareti, ambapo Biblia inasema kwamba ile jiwe wacha ukasema halifai, wacha wamesema halifai, mataifa wamesema halifai, sisi tukasema linafaa kwa uponyaji.
Oh yes. Amina.